Mataifa. Waziri Mkuu wa Qatar ameituhumu Israel kwa kutokuwajali raia wake mateka walio kwenye ukanda wa Gaza wakati ilipowashambulia viongozi wa Hamas mjini Doha, lakini wakati huo akithibitisha kwamba nchi yake haitaachana na juhudi za kukomesha vita vilivyokaribia sasa miaka miwili kwenye ukanda huo. Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman Al Thani amekiambia kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo jana kwamba Israel imechupa mipaka na miuko yote ya kimataifa kwa mashambulizi katika mji mkuu wa Qatar wiki hii, ambao ameingilia mamlaka ya taifa hilo la Ghuba na kutishia usalama wa eneo zima. Mashambulizi hayo ya siku ya Jumanne yaliyofanywa na Israel mjini Doha yaliwaua watu 6, wakati viongozi wa kundi la Hamas wakiwa wamekusanyika kuzungumzia pendekezo la kusitisha vita vya Gaza lililotolewa na Marekani. Mashambulizi hayo yanahofiwa sasa kutatiza mchakato wa amani unaosimamiwa kwa pamoja kati ya Misri, Qatar na Marekani. Teheran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema madini yaliyorutubishwa ya urani bado yapo chini ya vifusi vya majengo ya vinu vya nyuklia vilivyoshambuliwa wakati wa vita vya hivi karibuni vilivyoanzishwa na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Akizungumza kwenye mahojiano ya kituo kikubwa cha televisheni hapo jana, Araghchi alisema shirika la nishati ya atomiki la nchi yake linaendelea kutathmini hali ya mambo na upatikanaji wa shehena hiyo ya urani iliyoko chini ya vifusi. Kauli hiyo imetolewa baada ya Iran na shirika la nguvu za atomiki ulimwenguni IAEA kukubaliana juu ya mfumo mpya wa ushirikiano siku ya Jumanne. Tehran ilikuwa imesitisha mahusiano ya shirika hilo kufuatia vita vya siku 12 vya mwezi Juni, ambapo Israel na Marekani kwa pamoja zilivipiga mabomu vinu vyake vya nyuklia. Iran inaituhumu IAEA kwa kushindwa kuyalaani mashambulizi hayo. Brasilia. Jopo la majaji wa mahakama ya juu ya Brazil limemhukumu rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro kifungo cha miaka 27 na miezi 3 jela baada ya kumtia hatiani kwa kujaribu kufanya mapinduzi ili kusalia madarakani licha ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Majaji wanne kati ya watano wa mahakama hiyo wamesema kwenye hukumu hiyo ya jana kwamba wamemtia hatiani mwanasiasa huyo wa mrengo mkali wa kulia kwenye mashtaka matano likiwemo la kupanga njama ya kumuua hasimu wake rais wa sasa Lula da Silva. Watuhumiwa wengine kwenye kesi hiyo nao pia wamehukumiwa vifungo vya aina mbalimbali, akiwemo waziri wa zamani wa ulinzi Jenerali Braga Netto ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 26 jela. Bolsonaro ambaye amekuwa ikanusha kutenda makosa yoyote anaweza kukatia rufaa uamuzi huo. Kwa sasa anashikiliwa kwenye kifungo cha nyumbani mjini Brasilia. Beijing na Taipei. China imesema hivi leo kwamba meli yake ya tatu na mpya kabisa ya kijeshi Fujian imepita kwenye eneo tete la mlango wa bahari wa Taiwan kwa ajili ya majaribio ya utafiti wa kisayansi na mafunzo katika bahari ya kusini ya China. Msemaji wa jeshi la majini la China Leng Guowei ameita safari hiyo kuwa ni ya kawaida na hailengi kumtishia mtu yoyote. Hata hivyo, serikali ya Taiwan imesema itachapisha mwongozo mpya wa usalama kwa mara ya kwanza wiki ijayo ili kuwaelekeza raia wake hatua za kuchukua pale watakapokabiliana na wanajeshi wowote wa maadui ndani ya kisiwa hicho. Taipei imesema madai yote ya kujisalimisha kisiwa hicho kwa China yanapaswa kuchukuliwa kuwa ni ya uongo. Uchapishwaji wa mwongozo huu unachukuliwa kama juhudi za hivi karibuni kabisa za Taiwan kukabiliana na shinikizo la kijeshi linaloongezeka kutoka China ambayo inakichukulia kisiwa hicho kuwa ni mamlaka yake iliyoasi. Na hatimaye London. Siku chache tu kabla ya ziara ya pili ya Rais Donald Trump wa Marekani nchini Uingereza, waziri mkuu wa nchi hiyo Keir Starmer amemfuta kazi balozi wake mjini Washington baada ya kuibuka taarifa za mahusiano yake na Jeffrey Epstein aliyetiwa hatiani kwa mashambulizi ya ngono. Barua pepe zilizovuja zinaonyesha kuwa balozi Peter Mandelson alikuwa akiwasiliana na kumuunga mkono Epstein, akimwelezea kwamba hukumu dhidi yake ilikuwa batili na ambayo ilipaswa kupingwa kwa nguvu zote. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka hapa Bonn.
Asante sana Mohamed Khelef kwa taarifa hiyo ya habari za dunia. Na nazidi kusonga mbele, msikilizaji, tunaelekea kwenye ripoti za waandishi wa habari, makala vile vile, na leo ni Jumaa burudani.
Karibu sasa msikilizaji kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi, na miongoni mwa ripoti tulizokuandalia ni pamoja na Hamas imesema haitabadilisha masharti yake ya kusimamisha vita hata baada ya Israel kufanya mashambulizi yaliyowalenga viongozi wake huko Doha. Utawala wa Korea Kaskazini umeamua kuweka wazi idadi ya askari wake waliokufa katika vita vya Urusi nchini Ukraine. Na kampuni ya utengenezaji viberiti ya nchini Kenya yawasilisha shauri la dharura katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki dhidi ya serikali ya Tanzania. Kwa taarifa hizo na zingine, endelea kuisikiliza Dunia Yetu Leo Asubuhi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hii. Hamas imesema mashambulizi ya Israel yaliyowalenga viongozi wake huko Doha siku ya Jumanne hayatabadilisha masharti ya kundi hilo la Kipalestina juu ya kuvimaliza vita huko Gaza. Wakati huo huo, hali ya msongamano wa Wapalestina kwenye makambi waliofurushwa kutoka Gaza inakatisha tamaa, na hivyo baadhi ya watu waliokimbia mashambulizi mapya ya Israel kutoka kwenye mji wa Gaza City wameamua kurejea kwenye mji huo licha ya kuwepo na uhaba wa chakula uliokithiri na mabomu yanayoendelea kudondoka. Mwenzangu Mohamed Khelef ametuandalia ripoti ifuatayo kuhusu yote yanayoendelea huko Mashariki ya Kati.
Akizungumza kupitia ujumbe uliorushwa kwa njia ya televisheni, afisa wa ngazi za juu wa Hamas Fauzi Bahroun amesema mashambulizi ya Israeli yaliyokusudiwa kuua viongozi wa kundi hilo nchini Qatar yalifanyika kwa ushiriki mkubwa wa Marekani. Ikulu ya White House imesema kwamba Rais Trump hakukubaliana na uamuzi wa Israeli kufanya mashambulizi hayo kwa Qatar ambayo ni mshirika muhimu wa Marekani. Ikulu hiyo imeongeza kwamba Trump hakujulishwa kabla kuhusu mashambulizi hayo, na pale aliposikia akamtaka mjumbe wake maalum Steve Witkoff kuionya Qatar mara moja, lakini wakati huo tayari mashambulizi yalishaanza. Bahroun amesema kilichofanywa na Israeli ulikuwa uhalifu mkubwa ulikusudiwa kuua mchakato mzima wa mazungumzo na kulihujumu jukumu la wapatanishi wa Qatar na Misri. Mjini Doha kwenyewe hali ya usalama iliimarishwa hapo jana katika msikiti wa Sheikh Mohammed bin Abdul Wahab ambako sala ya maiti iliswaliwa kwa ajili ya wahanga wa mashambulizi ya siku ya Jumanne ya Israel. Mtawala wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani alihudhuria sala hiyo akiwa pamoja na waombolezaji wengine waliovalia kanzu na wengine sare za kijeshi. Maiti za wahanga hao zilizikwa baadaye kwenye makaburi ya Mesaimeer hapo hapo mjini Doha. Jijini New York, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilitoa tamko la kuyalaani mashambulizi hayo dhidi ya Qatar, lakini bila kuitaja kwa jina Israel iliyofanya mauaji hayo. Tamko hilo lilisema tu kwamba Baraza la Usalama litilia mkazo umuhimu wa kuto kuendeleza mizozo, huku likielezea mshikamano wake na Qatar. Huko Gaza, ripoti zinasema Palestina 34 waliuawa hapo jana, 17 kati yao wakiwa kwenye vituo vya kukusanyia misaada vinavyosimamiwa na kile kiitwacho Wakfu wa Kibinadamu wa Gaza GHF, shirika linaloungwa mkono na Israel na Marekani, ambalo mashirika mengine ya kibinadamu yalituhumu kuwa mtego wa mauti kwa raia wenye njaa katika ukanda huo. Hali ya mambo kwenye jiji la Gaza, ambako Israeli imekuwa ikiendesha kampeni ya kijeshi kuyaporomoa majengo inayodai yanatumiliwa na Hamas kama vituo vya mawasiliano na mashambulizi, inazidi kuwa mbaya. Utekelezaji wa amri ya kuhama kabla ya operesheni ya jeshi la ardhini unaonekana kukwama baada ya raia waliowahi kuondoka kuamua kurejea, wakisema hakuna palipobakia salama kwenye ukanda huo mzima, na hivyo hakuna tofauti baina ya kuondoka na kubakia.
Shukran sana Mohamed Khelef kwa taarifa hiyo. Kadri idadi ya vifo vya wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana upande wa Urusi nchini Ukraine inavyoongezeka, utawala wa Pyongyang umeamua kuweka wazi kuhusu idadi ya vifo hivyo na hata kujaribu kutumia simulizi za kujitoa muhanga kama nyenzo za propaganda ili kuimarisha utii na mshikamano wa wananchi wake. Korea Kaskazini inafanya hivyo ikilenga pia kumwonyesha mshirika wake Urusi kwamba inawapeleka wapiganaji waaminifu na waliojasiri. Ripoti ya mwandishi wa DW Julian Raer inasomwa studioni na Lilian Mtono.
Idadi ya vifo miongoni mwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopigana upande wa Urusi katika vita dhidi ya Ukraine inaendelea kupanda na utawala wa Pyongyang unavitumia kama nyenzo ya propaganda kuimarisha utiifu wa wananchi wake.
Mwishoni mwa mwezi uliopita, vyombo vya habari vya taifa vilirusha makala ya televisheni kuhusu wanajeshi wa Korea Kaskazini walioko Ukraine, ikiwemo simulizi za wanajeshi wawili vijana, Yun Yong-hyuk mwenye miaka 20 na Woo Wee-yuk mwenye miaka 19, ambao walijilipua kwa bomu ili kuepuka kukamatwa. Wachambuzi wanasema simulizi kama hizi huimarisha ushawishi wa serikali kwa kuwa raia hawana vyanzo mbadala vya habari. Min Seong-jae, profesa wa mawasiliano katika chuo kikuu cha Pace Marekani, amesema serikali hutumia mafunzo ya kifikra kama njia ya kuelimisha wanajeshi wa sasa. Vipindi hivyo vya televisheni pia vilionyesha matukio mengine ya wanajeshi waliouawa wakijitoa muhanga, jambo lililoenea zaidi baada ya askari wawili waliojeruhiwa kujisalimisha kwa majeshi ya Ukraine. Kwa mujibu wa Min, picha za wanajeshi wakijilipua zinaendana na simulizi za muda mrefu za serikali kuhusu uaminifu wa hali ya juu. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini pia vimeonyesha kiongozi Kim Jong Un akinama mbele ya picha za wanajeshi waliokufa akifariji familia zao na kuonekana kulia mazishini. Min anaeleza kuwa picha hizi zimetengenezwa kuonyesha mshikamano na kuwasilisha ujumbe kwamba kujitoa muhanga ni ushujaa, si hasara. Siku mbili baada ya makala hiyo kurushwa, idara ya ujasusi ya Korea Kusini NIS ilikadiria kuwa kati ya wanajeshi 13,000 waliopelekwa na Pyongyang kupigana kwa niaba ya Urusi, tayari 2,000 wameuawa. Wachambuzi wanasema ujumbe huu unalenga si tu hadhira ya ndani bali pia washirika wa Moscow. Katika nchi zilizo huru zaidi, picha kama hizo zingepunguza morali na kuzua maswali magumu kuhusu sababu ya kuwatuma vijana kufa ugenini. Erin Tan, profesa wa siasa za kimataifa katika chuo kikuu cha Hankuk Seoul, anasema huenda baadhi ya wanajeshi walilazimishwa kujiua baada ya kutuhumiwa kukimbia mapambano au kufanya vibaya vitani. Propaganda ya hivi karibuni imeenda mbali zaidi kwa kudai kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini walipelekwa Ukraine kwa sababu Marekani, Korea Kusini na Japan walituma vikosi upande wa Kiev. Kwa mujibu wa Min, simulizi hizi huchochea hisia za kisiasa za kujivunia, kulipiza kisasi na kustahimili, na kuficha ukweli kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanakufa kwa maslahi ya Moscow na si ya taifa lao.
Asante. Huyo alikuwa mwenzangu Lilian Mtono kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi. Huko nchini Kenya, kampuni ya utengenezaji viberiti ya Match Masters Limited imewasilisha shauri la dharura katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki dhidi ya serikali ya Tanzania ikipinga ushuru wa forodha ulioanzishwa na nchi hiyo mwezi Julai kupitia sheria ya fedha ya mwaka huu 2025. Ushuru huo unajumuisha bidhaa zinazotoka katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kampuni hiyo inadai huo ni ukiukwaji wa mkataba wa kuanzishwa kwa jumuiya hiyo kongwe barani Afrika. Mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa kamili.
Kampuni hiyo yenye makao yake makuu nchini Kenya, ambao ni watengenezaji wa viberiti vya kasuku, tinga na paka, imebainisha kwamba kwa Tanzania kuondoa tozo za bidhaa zake za viberiti huku ikitoza ushuru kwa viberiti vinavyotengenezwa Kenya, hatua hiyo inakiuka ibara ya 75 kifungu kidogo cha 4 na ibara ya 75 kifungu kidogo cha 6 ya mkataba wa Afrika Mashariki. Vifungu hivyo pamoja na mambo mengine vinatoa zuio la vikwazo vipya vya kifedha katika biashara ya ndani ya jumuiya hiyo na pia zinakataza hatua za kibaguzi dhidi ya bidhaa kutoka nchi wanachama. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Raj Shah ameiambia DW kwamba wanaitaka Tanzania kusitisha mara moja vikwazo hivyo katika biashara.
Unfortunately, some of the levies that this new act imposes other East African Community member states.
Kwa bahati mbaya, baadhi ya tozo zilizowekwa na sheria mpya ni za kibaguzi dhidi ya wazalishaji wa bidhaa kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Being part of the EAC is a privilege and it's beneficial to all of us.
Tozo hizo zinazosimamiwa na sheria ya Tanzania zinatoa taswira kwamba bidhaa za Kenya ni sawa na zile zinazotoka China ama mataifa ya Ulaya, kitu ambacho sio sahihi.
Some of these new levies, however, make it seem that Kenyan products are the same as, for example, Chinese or European products. And this is simply not true and goes against their charter.
Kwa msingi huo, tunaiomba serikali ya Tanzania ifanye mapitio ya sheria hiyo ya fedha na kuendelea kusimamia ahadi zake kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
We're therefore asking the Tanzanian government to urgently revise the Finance Act and uphold their commitments to the East African Community.
Tumeiomba mahakama kutoa zuio la dharura dhidi ya tozo hii ya kibaguzi kwa sababu inakwenda kinyume na makubaliano yote ambayo nchi zetu zimeridhia.
Similarly, we have asked the East African to stop this discriminatory levy, as it goes against that our countries have signed up to.
Tanzania ilipitisha sheria mpya ya fedha mwezi Julai mwaka huu 2025, huku baadhi ya vifungu vyake vikilalamikiwa na mataifa jirani wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba vinakiuka misingi ya kibiashara na soko huria ambayo Tanzania kama ilivyo nchi zingine wanachama Imeridhia. Wanasheria wanasema kama kampuni hiyo ya viberiti imesajiliwa ndani ya nchi mwanachama, ina haki kisheria ya kufungua mashtaka. Dennis Moses Olushangai ni wakili wa kujitegemea kutoka Tanzania.
Itakuwa na uwezo wa kupeleka shauri katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki na inaweza ikasikilizwa. Hilo halina shida. La pili, mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na protokoli zake zimeweka bayana kwamba wananchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na bidhaa, hakutakuwa na vizuizi ama vikwazo ama ubaguzi, kwa sababu mkataba wenyewe umeweka bayana kwamba hakutakuwa na vizuizi, kutakuwa na soko huria.
Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki imethibitisha kupokea shauri hilo, japo haijabainika ni lini hasa itatolewa maamuzi. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Na nchini Tanzania, wimbi la ulaghai kupitia biashara ya mtandaoni linaendelea kuwaathiri maelfu ya watu. Utafiti uliofanywa na kampuni ya Go78 umebaini kuwa watu 7 kati ya 10 wamewahi kulaghaiwa, huku visa 8 kati ya visa 10 vikifanyika moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na WhatsApp. Mwenzangu Najat Omar amezungumza na mkurugenzi wa kampuni ya Go78 Innocent Mathias Lweganwa, ambaye anasema ulaghai huu umeathiri kwa kiwango kikubwa wateja na wafanyabiashara na sasa unatambuliwa kama mojawapo ya aina kuu za uhalifu wa mtandaoni.
Ili tupasa tufanye utafiti wa awali kwa ajili ya kutambua aina ya wateja ambao tuko nao sokoni, kwa ajili ya kuelewa shida walizoko nazo, hasa ili tunapoleta suluhisho liwe ni suluhisho zuri linalotatua tatizo ambalo kweli watu wako nalo.
Na utafiti huo uligundua masuala gani haswa ya ulaghai ambayo wanapitia watumiaji wa mitandao ya kijamii kwenye biashara na wale wanaofanya biashara kupitia mitandao ya kijamii?
Kwenye tafiti yetu tuliweza kupata majibu kutoka sehemu mbalimbali na ndani ya nchi ya Tanzania kwa watu zaidi ya 200. Sisi tulichokuwa tunapanga sana kufahamu kwao ni kama walishawahi kutapeliwa kwenye mtandao wa kijamii, aidha akiwa mnunuzi ama akiwa muuzaji. Na watu 7 kati ya watu 10 walisema wamewahi kutapeliwa kwenye mtandao wa kijamii. Ukiuliza ni namna gani iliyohusika kufanya wao watapeliwe, watu 8 kati ya 10 walisema imetokea kwenye mtandao wa kijamii, na wengine 2 kati ya 10 walisema imetokea kwenye e-commerce.
Innocent, unaona ni kwa nini kumekuwepo na ulaghai wa namna hii kupitia kwenye huu mtandao wa kijamii kwenye upande wa biashara?
Mimi ninafikiri ni kwamba mitandao hasa ya kijamii haikuwa lengo yake ya mwanzo, haikuwa imelenga kusaidia watu kufanya biashara. Sasa kuna biashara, kuna vitu za kiusalama zinafaa kufanyika hasa kwenye mitandao hii ya kijamii iko sasa hivi, kwa sababu haikuwepo kwa ajili ya kujibu hilo. Kitu tumekuja kuona ni Waswahili wenzangu wa Buza tunasema ngoma ni draw, kwa maana ya kwamba wote wanaumia.
Kampuni yako itawezaje kusaidia swala hili hususan nchini Tanzania kupunguza ulaghai wa kifedha kupitia biashara ya mtandao?
Kampuni yetu sisi inaenda kufanya kitu chepesi sana, kuthibitisha wauzaji. Ili uweze kununua unafaa tu kuwa na account, lakini ili uweze kuuza lazima uwe umepitia process ya kuthibitishwa na umekubalika.
Ushauri wako ni upi kwa watumiaji wanaofanya biashara na wanunuzi wanaonunua biashara mtandaoni?
Ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu kununua kwa wale watu ambao wanaweza kuwamudu, ila kununua kwa mtu yule haumjui inakuwa ni changamoto, kwa sababu hata mazingira ya kisheria bado hayaja kuwepo yale yanayoweza kutoa majibu ya haraka kwenye matukio ya namna hiyo.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa kampuni ya Go78 Innocent Mathias Lweganwa kama alivyozungumza na mwenzangu Najat Omar.
Tunamalizia na taarifa hii ya meya wa zamani wa Istanbul Ekrem Imamoglu, ambaye pia ni mpinzani mkuu wa Rais Recep Tayyip Erdogan, amefikishwa mahakamani kwa madai ya kughushi nyaraka, ambapo kama atakutwa na hatia basi hukumu dhidi yake inaweza kumzuia kugombea katika uchaguzi ujao wa uraisi. Kwa takriban mwaka mmoja, mahakama ya Uturuki imekuwa ikikabiliana vikali na chama kikuu cha upinzani cha Republican People's Party CHP, ambapo mpaka sasa mamea 16 na mamia ya wafanyakazi wao pamoja na maafisa wa chama wamekamatwa wakikabiliwa na mashtaka tofauti tofauti. Ripoti ya mwandishi wa DW Elmas Topku inasomwa na Doto Bulendu.
Ekrem Imamoglu, meya wa zamani wa jiji la Istanbul na mwanasiasa anayetajwa kuwa mpinzani mwenye nguvu dhidi ya Rais Erdogan mwenye umri wa miaka 54, anakabiliwa na mashtaka mbalimbali, miongoni mwao ikiwa ni pamoja na kugushi nyaraka nyingi ikiwemo shahada yake ya chuo kikuu pamoja na ufisadi. Anashikiliwa katika gereza lenye ulinzi mkali la Silivri tangu mwezi Machi mwaka huu. Chuo kikuu cha Istanbul kilitangaza kubatilisha shahada yake ya chuo hicho ambayo Imamoglu alidai kutunukiwa muda mfupi kabla ya kukamata kwake, na anakabiliwa na kifungo cha juu zaidi cha miaka 8 na miezi 9 iwapo atakutwa na hatia. Mbali na kifungo hicho, Imamoglu kama atakutwa na hatia atakutana na adhabu nyingine ya kutengwa kushiriki shughuli zozote za kisiasa, hususan kushiriki katika uchaguzi ujao urais, ambapo kulingana na katiba ya Uturuki shahada ya chuo kikuu ni sharti la lazima kwa ofisi ya mkuu wa nchi. Hata hivyo, Imamoglu mwenyewe na chama chake cha CHP wanadai kuwa mashitaka ya kugushi na uamuzi wa uongozi wa chuo kubatilisha shahada yake ni maamuzi ya kisiasa. Mjadala kuhusu shahada ya Imamoglu ulianza mara baada ya kuchaguliwa kwa mafanikio kuwa meya wa Istanbul mnamo mwaka 2019, ambapo alikituhumu chama cha Erdogan cha Haki na Maendeleo AK kwamba kilikuwa kimelitumia jiji hilo kama chanzo cha kifedha kwa ajili ya kutekeleza malengo yake ya kiitikadi. Hata hivyo, wakosoaji wanaona kesi dhidi ya Imamoglu kama kitendo cha serikali ya Erdogan kulipiza kisasi kufuatia makombora ya mara nyingi kutoka chama cha Imamoglu ya kutilia shaka shahada ya Erdogan mwenyewe ambaye wasifu wake unaonyesha alitunukiwa shahada ya chuo kikuu cha Marmara mnamo mwaka 1981, huku taarifa rasmi zikionyesha kuwa chuo hicho kilianzishwa mnamo mwaka 1982. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, Imamoglu aliibuka mshindi wa nafasi ya meya wa jiji la Istanbul, ambapo amekuwa anachukuliwa kuwa mtu wa chini kwa chini na mwenye ufasaha wa kuvutia makundi mbalimbali ya kijamii. Wengi wamekuwa wakiyatafsiri maneno yake kuwa yana nia ya kujenga na yanayojitenga kuleta mgawanyiko na kuunganisha kila mtu, ambapo kwa kutumia umaarufu wake alifanikiwa kukiongoza chama chake kushinda uchaguzi katika jiji la Istanbul. Kwa pamoja na uongozi wa sasa wa chama chenye nia ya mageuzi, Imamoglu alianza safari ya mafanikio kwa kasi na kuvutia wengi. Hata hivyo, amekuwa akikutana na vikwazo vingi vikiwemo vya kisheria dhidi yao, huku uongozi mzima wa chama chake ukikabiliwa na harakati za kuondolewa madarakani. Kesi inayofuata inatarajiwa kusikilizwa wiki ijayo, Septemba 15.
Na msikilizaji, hadi hapo ndio tumekamilisha mpangilio wa ripoti zetu kwenye dunia yetu leo asubuhi.
Asante sana Zainab Aziz. Tunazidi kusonga mbele. Asubuhi njema hii ni taarifa ya habari Afrika leo asubuhi, ambapo kila siku ya Juma asubuhi tunashirikiana na shirika la DW kwenye matangazo yetu. Tunakuomba msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kutuma pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Tupokee makala.
Walizoonyeshwa na mababu zao.
يجي الماء، هاو الماء راك تشوف فيها العين راهي
Maji ya chumvi yanapita hapa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na sisi hujaza maeneo haya ya bonde. Baada ya wiki hubadilika hivi kama unavyoona.
يولي الملاح، راك تشوف فيه سمانه une semaine يولي ملاح. بسم الله. ها هو.
Uvunaji wa chumvi hiyo hufanyika kwa mikono na wengi wanaofanya shughuli hii wanasema wameifanya kwa miaka mingi. Ni shughuli pia inayotegemea zaidi siku za kiangazi. Ismail Rabi mwenye umri wa miaka 47 ni miongoni mwa wavunaji chumvi hiyo.
الملح بالعقال نخدميه ذيك الزيك جدودنا كان داك الملح.
Tumekuwa tukizalisha chumvi hii tangu enzi za mababu zetu. Wazee wetu ndio waliokuwa wakifanya kazi hii zamani, na watu walikuwa wakitoka kila mahali kuja kununua chumvi hii kwa sababu haikupatikana madukani. Lakini hivi sasa watu wengi wananunua chumvi za madukani.
Lakini kwa nini jamii hiyo ya Bajaia kwa ujumla inathamini sana chumvi yao kuliko chumvi nyingine? Mahauche Ulha, mzee wa miaka 63 anayejishughulisha na uzalishaji chumvi hii ya kale, anasema kwao chumvi sio tu kiungo cha jikoni.
المليح لكلش تاع الماكلة
Chumvi ni nzuri kwa kila kitu, kwa chakula na hata kwa matumizi ya tiba. Hapa kwetu akizaliwa mtoto mchanga, tunatumia chumvi hii kumlinda dhidi ya jicho la husda.
يملحوه بهذا.
Katika tiba za kale inaaminika kwamba chumvi ilikuwa na nguvu kubwa katika uponyaji wa maradhi mbalimbali. Iliaminika kwamba ina faida kwa mwili wa binadamu, akili na hata kiroho. Kuanzia Misri ya kale hadi China, chumvi haikosekani kwenye shughuli za tiba na matambiko. Wamisri wa kale walikuwa wakiitumia pia chumvi kuhifadhi miili ya watu waliokufa. Tukirudi Bajaia nchini Algeria, wanasema chumvi yao wanaitazama kama baraka walioachiwa na mababu zao wa kale. Kwa sababu hiyo, kila mwaka wamekuwa wakiandaa maonyesho ya biashara ya chumvi. Ramdane Megauchi ana umri wa miaka 74.
Hii ni chumvi ya mababu zetu. Walifanya maonyesho ya biashara kila mwaka kuuza chumvi yao, na watu walikuwa wakija kutoka maeneo mbalimbali kununua. Sisi tulikuwa tukija kutoka kijiji cha Larbaa Nath Irathen kwa ajili tu ya kununua chumvi hii, na tulikuja kila mwaka.
Chumvi hiyo inajulikana kama chumvi ya Belayel. Belayel ni kijiji cha eneo la Bajaia, eneo la milimani kaskazini mashariki mwa Algeria. Je, chumvi katika jamii yako ni kiungo tu cha mapishi au ina matumizi mengine? Mimi ni Saumu Mwasimba, makala yalikuwa ni utamaduni na sanaa kutoka DW Kiswahili.
Asante sana. Makala yamekuwa ni utamaduni na sanaa. Basi ni wakati mwafaka pote pale ulipo, natumai mambo yake na kuendea vizuri tu. Wakati huu basi nipatie fursa kukuletea kiziba mkonga cha siku ya leo kabla hajatamatisha Afrika Leo Asubuhi. Katika kiziba mkonga cha sasa, dakika 5 za hasira kali zinaweza kudhoofisha mfumo wako wa mwili kujikinga, immune system, kwa masaa 4 hadi 5. Hasira kali ni hatari kwa afya yako ya mwili na akili. Kiziba mkonga cha siku ya leo, dakika 5 za hasira kali zinaweza kudhoofisha mfumo wako wa mwili kujikinga, immune system, kwa masaa 4 hadi 5. Hasira kali ni hatari kwa afya yako ya mwili na akili. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.